Well, we're back. Frederick Bundala, Skywalker, Lord Harry, Godfrey Rugamba, Baby Sky. Bana, tuna furaha kweli kweli sasa hivi sisi mashabiki wapya wa soka kwa sababu mimi personally kuangalia soka ni labda kwenye kombe la dunia afu zile mechi za mwisho mwisho fainali ndo naangalia zaidi, lakini siangalia sana mpira huu wa kawaida wa Premier League au ligi zingine.
Yeah. Kabisa. Okay.
Baby Sky naye ni wale wale, hatutofautiani sana.
Haya basi haya basi,
Usiusemee moyo wangu.
Wewe unapenda soka wewe?
haya sema basi. Haya sema basi, haya sema.
Sema basi wewe unapenda mpira?
Mimi napenda mpira.
Wapi huyu
Tuchoshe wewe na wewe.
Napenda.
mechi ya dakika 10 hawezi maliza.
Baby Sky kama alivyosema bwana Sky tu hata dakika 10 dakika 10 hamna kitu.
Hata dakika 10 kumaliza hawezi angalia. Hawezi. Ila
Hapa bwana mtazamaji mkubwa mkongwe wa mpira kwenye RoundUp ni Untouchable.
yeah. Untouchable.
Yeah.
Yes.
Huyu anajua ligi zote kuanzia za nyumbani mpaka England.
Timu gani?
Eh?
Timu gani? Premier.
Timu ya Bongo Yanga mbele Manchester United.
Nje. Manchester United.
Yeah.
So Aston Villa imemsign Mbwana Samatta kama mchezaji wao, mshambuliaji mpya
Bwana Samatta.
Mbwana Ali Samatta. Hata mimi sio mfuatiliaji wa mpira lakini habari hiyo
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 haijanipita mimi.
unayo.
tunaijua. Na Watanzania wengi, kwa sababu ni kitu ambacho kinawafanya wawe proud kuona kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza kupata, yes, tumepata mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi
Exclusive ambazo haziwezi kunipita. Toka amepata uhuru
Yeah.
miongoni mwa ligi bora kabisa za soka duniani, ligi kuu ya England,
duniani, yes.
Yeah.
au sio? Na amesainishwa kwa pesa nzuri sana. Kwa hiyo Genk sasa hivi inachekelea. Na bahati nzuri wamemuaga vizuri kweli kule.
Ah, inachekelea. Kabisa.
Vibaya kwa maposti ya kutosha na kawashukuru na
Na yeye amewashukuru na nini.
Yeah.
kaposti na kaliposti.
Unaona eh?
Yeah.
Yes. Kabla ya hapo, kwa sababu tulikuwa tunasikia hizo story na nini nini, mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania wakawa wamejaa kwenye page ya Aston
Kwenye page Aston Villa.
Mpaka wenyewe wamejiuliza nadhani huko.
Villa, wanawaambia hawa jamaa vipi? Lakini wao wameona kwamba Tanzania ni nchi ambayo kwanza iko proud na mtu wao, lakini pia inapenda soka.
Yeah.
Yes.
Unaona wamedamsisha sana ile page ya
Yeah.
Maana kuna number of comments hawajawahi hata kuzipata lakini sisi
yeah.
Na ukiangalia kwamba kwa miaka kibao ambayo wao wamekuwa wakisajili, nafikiri sidhani kama wamepata mwamko
tuliwafikishia. Kama ndivyo kwa Samatta toka amewahi saini
Signing yenye mbwembwe kama ile.
yenye mbwembwe ambao kila mtu unamkuta anaandika msipompanga Samatta, sijui Samatta lini, sijui, yani unaona kabisa tena wengine mastaa wakubwa.
mbwembe kama hii. Yes. Yeah. Eti mtu anaandika eti anamwambia kocha yule bosi ambaye hivi umeshampa chai ya mchai chai.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jinsi gani nchi ilivyokuwa na furaha.
Wenyewe hata hawaelewi.
Maana hii tunazungumza nchi.
Yeah, kabisa.
Maana Samatta zaidi tunazungumza nchi kwamba ilivyokuwa na furaha kwa jinsi ya Samatta kwenda kwenye ligi ya Uingereza, ligi ambayo tunasema ni ligi bora.
Nchi hatuzungumzia.
Umeelewa? Kwa sasa hivi kwa duniani, kwa sababu ndo ligi ngumu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli kwa mara ya kwanza tunaanza kuangalia, tukiangalia Aston Villa tunaanza kumwangalia mchezaji wa Kitanzania.
All the way kutoka Mbagala.
Ozoe kutoka Mbagala, The Republic.
Republic ndio umesahau hilo.
Umeona? Kwa wenzetu Kenya wako tunamuona Wanyama pale, umeona? Sasa kwa hiyo hata Wanyama nimeona akitweet akimkaribisha Samatta na nini.
Akimkaribisha kwenye nani ligi ya England.
Ndugu yake, maana walikuwa kule ni ndugu wale.
Kwa maana yeah.
Ni ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo anachezea Tottenham Spurs.
Wanyama naye anachezea Aston. Ah,
Alafu muda sana, mkongwe.
Muda mrefu mkongwe kwenye ligi ile.
Mkongwe, yule mkongwe. Yule mkongwe. Na umeona kabisa hata unajua Wanyama katika kuja ligi ya Uingereza ilileta shida kidogo. Mpaka wakati ule nafikiri waziri mkuu alikuwa Odinga kuingilia kati kuhakikisha jamaa anapata kibali. Umeona sasa kwa Samatta nafikiri haikuwa kazi rahisi sana, lakini kidogo mwenzetu
Kuna lazima uhangaike, lazima mchakato uharakishwe na kwa nguvu fulani.
Watanzania walikuwa wanakesha kwenye peji ya Aston Villa. Uharakishwe.
kwa kweli kwa Samatta kapata nani sana.
Yaani ile ngoma walivyoposti tu ngoma hii Watanzania yani unajua kama Wamarekani wanavyokaga kusubiriaga iPhone.
Mtereza. Mtereza. Na
Wamepaisha ile nani ile page.
peji
Ah, vibaya mno.
Ah, sasa
peji.
Wamarekani iPhone mpya ikitoka.
hivi na ngapi? Crazy sasa hivi na ngapi?
Umeona?
Na ngapi?
Lakini iko na 500 na kitu hivi.
Ilikuwa na 500,000.
Yani Watanzania tulikuwa tunaisubiria kama Wamarekani wanaposubiriaga iPhone.
Na kitu hivi. Umeona? Wewe ndio ujue.
Yani tulikuwa tunasubiria tu muda ilivyotoka tu.
Eh?
639,000. Sio.
Angalia shughuli.
Unaona?
Yeah, kwa hiyo Watanzania wengi wanazidi ku like ile page.
Na sasa hivi kila posti ikiwa na Samatta tu wameingia.
Na yeah, kufollow, sio? Na kingine ni kwamba mastaa watu mbalimbali Posti, wengine wamenunua jezi.
Viongozi wa serikali wengine wamenunua jezi,
Hilo ndo kubwa
Nimeona Fid Q amevaa jezi pia.
yani hilo ndio kubwa. Jezi, Harmonize amevaa jezi, Stamina amevaa jezi.
Harmonize juzi pale, watu wengi sana. Yeah.
Yani watu kibao wamevaa jezi kwa kweli wa Bongo.
Sasa issue ni moja. Nimekuwa nikiangalia Instagram pages za wanasoka wenzie ya sasa ambao wanacheza naye timu ya taifa, Taifa Stars.
Ndio. Na aliocheza nao Simba.
Sijaona mimi, sijabahatika kuona, of course wanaweza akawepo wa kuhesabu, lakini wengi naona hawajasema lolote kuhusiana na Mtanzania mwenzao kuwa mchezaji wa kwanza kutoka huku kucheza ligi kuu ya England.
Yeah. Che.
Na then hiyo ikanipa ukakasi kidogo. Nikasema something is wrong somewhere. Yani hiki ni kitu cha utaifa, nili expect wao wawe wa kwanza kumpongeza na kuwa proud na hiki ambacho wamekifikia Samatta.
Yeah, nakuwa proud. Yeah.
Then nikasema we need to talk about this bila aibu na kuona je, shida ni nini? Kwa nini wachezaji wengi wa soka wa timu nyingi za hapa nyumbani wamekaa kimya kama vile hakuna kinachoendelea? What's wrong guys?
Mimi kweli naweza nikasema kwanza kabisa mage niko na sometime niko nafikiria labda naona kama utimu labda kwa sababu Samatta alitokea Simba, kwamba labda kwa sababu ya ule utimu inaweza ikafanya kwamba wachezaji wale ambao labda wa Simba au tuseme labda wa Yanga wasimpost. Lakini kiukweli nimeona kama peji kubwa ya Yanga ya Instagram imemposti Samatta kwa kumtakia heri.
Imemposti.
Simba umemposti, umeona?
Simba, umemposti.
Okay, kwa hiyo sasa hapo kidogo ndio ikanipa question kwamba hapa kuna nini? Umeona? Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwanza nafikiri kwenye wachezaji wetu wa mpira, wengi wa mpira, nafikiri ndio hiyo tunazungumza, labda watakuwa na wivu kwa sababu hata Samatta alivyochukua mchezaji mmoja wa Afrika, mchezaji bora wa Afrika wa ndani akiwa TP Mazembe,
Wivu.
2016 hiyo.
ilikuwa shida kuona wachezaji wenzie kumposti. Ametoka ameenda Genk na hapo hivyo hivyo imekuwa shida. Kwa hiyo list ambayo unaiona ambao wanamposti ni wanamuziki na baadhi ambao walikuwa naye karibu naye.
Alivyosajiliwa tu Genki tu kwanza ilikuwa shughuli. Yaani ukiangalia yani anapendwa sana na wanamuziki ndio wanamsupport.
Umeona?
Hata akishinda goli alivyocheza na nani wakiwa Genki.
Wanamuziki ndo umeona? Kwa hiyo na sio mchezaji huyo tu.
Ni wasanii wa Bongo Flava yani.
Yaani sio siwezi kusema kwamba kwa Samatta tu, kuna wachezaji wengi ambao wanacheza nje ambao wanafanya vitu vizuri, lakini kwamba ile support kwa wachezaji wa
Support ya peers, peers hamna.
pia wachezaji, kwa sababu kama Msuva amechukua mchezaji bora wa ndani wa timu yake, lakini unaona lakini vyombo vya habari hamna hata wachezaji kusema kwamba bwana hongera ndugu nani, umeona wao wamebaki kimya.
Wa timu yake. Kapost jana. Vyombo vya habari vimepost akiwa wachezaji wenzie kimya. Hongera bwana.
Kwa hiyo unaona kabisa hapa roho ya korosho imetawala kwa wachezaji wetu. Nazungumza hii sio kwenye mpira tu, hata kwenye nani zingine, tasnia nyingine kama filamu, nani, muziki, wote kila mmoja kwamba mtu fulani akishinda basi inakuwa shida yeye kutoa mtu kutoa support na kumpost kwamba bwana ni, lakini kiukweli nchi nzima imetingishika baada ya Samatta kuingia Aston Villa.
Kwenye tasnia zingine
Kasoro wao.
Yaani
kasoro wachezaji wenzie tu, why?
unajiuliza wao vipi? Yaani ndio maana unasema kwamba sometimes mpira wa bongo watu wana roho za kichawi kwa kweli. Yaani kweli nakwambia usikie kama watu wanapigana miba kwenye mpira tu. Yaani mradi mchezaji mwenzie aumie ili yeye apate namba. Kwa hiyo unaona kabisa zile roho za kichawi umezileta mpaka kwenye maisha ya kawaida. Sasa mtu anataka kumpiga, maana mwingine anaweza kafikia anataka kumpiga miba mchezaji anacheza Aston Villa. Mradi tu unampata wapi?
Utampata wapi mpaka hiyo miba imfikie?
Vinatumwa viunzi.
Unakwambia viunzi wapi?
Aya, uchawi uvuki bahari wewe.
Viunzi vinaruka bwana.
Viunzi viruki bahari, mchawi hauishi hapa hapa, ruki bahari.
Viunzi vinaishia hapo hapo. Umeona? Yaani mwingine anaweza kufikia anataka kumpiga miba Samatta.
Ndio maana kwenye game watu wanaenda uwanjani pale wanaenda wanamimina. Lakini utoke hapo ukaupeleke Zanzibar. Unaishia huku huku, uchawi uvuki bahari.
Kwa sababu yani
Vinavuka bahari.
Thubutu.
kiukweli
Tuulize sisi ndio tunaishi nao.
mimi napendaga ndugu yangu hapa anawekaga hashtag yake don't hate just be inspired.
Be inspired.
Be inspired.
Kila siku mimi nawaambia
Na kwamba huwezi uka hate kwa sababu hiyo tayari kashapiga hatua.
kashapiga hatua.
Na nchi nzima tumetingishika.
Tumetikishika viongozi wa serikali.
Mchezaji wa Kitanzania kwa mara ya kwanza kucheza ligi ya England tena bila mukshani, yule hajapata mukshei kama alipata wanyama sio atoka viongozi wake kibali cha kazi nini, yani yule kibali cha kazi kimepita faster, mtu pop katangazwa tayari, lakini wanyama iko issue, yani mpaka waziri Odinga kumwandikia wakati ule David Cameron kumwandikia barua, bwana huyu jamani, naomba huyu jamaa ndo Wanyama hapo anatoka wapi unajua?
Ya kwanza anaenda kucheza ligi ya Uingereza. Yani mara sijui watoke hapa viongozi wa serikali waende kule sijui faster mpaka waziri amalize kibali. Sisi wakuta hakuna hiyo.
Anatoka Celtic, anakuja Spurs. Anakuja nani? Southampton. So Spurs, Southampton. Umeona? Lakini sasa huyu ndugu yetu imepita, yani ilitakiwa nchi nzima sisi sasa hivi tufurahi. Wote tunavaa jezi namba 20.
What?
Mbwana Samatta. Jumanne anacheza hapo na Leicester City anatia goli hizi mbili. Yani mimi nakwambia tu.
Sikia balaa, hilo balaa lake.
Jumanne kombe la nani Carabao Cup. Against anatia mbili. Kwa hiyo mimi nazungumza kwamba wachezaji wa Kitanzania wengi wana roho za korosho. Wachache sana. Yaani wachache ndio wameposti na wengi kama kawaida wanamuziki ambao kiukweli kwa namna moja yenyewe wamekuwa chachu ya kumposti huyu jamaa. Mimi naweza kusema karibia wanamuziki wote wamemposti.
Ngoja
Yani sijui msanii gani ambaye
No. Umeona?
mi naweza nikasema hivi, naweza nikasema nilikuwa ninashangaa na napata ukakasi sana kuona kwamba wasanii wa muziki ndo wanampa pongezi sana Mbwana Samatta,
hajampost
Yeah.
na hata umeona kuliko wale watu wa field yake.
kuliko watu wa industry yake. Na wote wana almost wote wana page za Instagram
Na wote.
Unaona ya wote
tunaziona.
Ziko verified.
Na ziko verified, lakini hawamposti wala kwenda kucomment pale.
na ziko verified, unaona hawamposti wala kucomment, yani unaona.
Hapo ndo utakapojua ngozi ya kibongo.
Ngoja, yani sio tu kujua ngozi ya kibongo. Unajua kuna ile mtu unasemaje, yani mimi ni mposti na nampaisha yeye. Unaona eh? Unaona eh? Yani wanakuwa na hiyo roho yao fulani ndani yao, unasema mimi ni mposti, nimpaishe yeye. Yeye anayefaidika ni yeye na anayefaidika ni mimi. Si anafaidika yeye na babake na familia yake.
Anafaidika yeye na baba yake.
Kwa hiyo anaona wala siwezi nikajishughulisha. Na hiyo ndo tunaita kwamba ni roho mbaya, kwa sababu kwa nini usimpongeze mwenzako?
Hiyo mbaya.
Kwa nini usifurahie mafanikio ya mwenzako? Kuna kesho na kesho kutwa, na wewe pia unaweza na wanasema ukimnenea mwenzio mazuri au nani, na hata na Mungu atakubariki.
Yeah.
Lakini asilimia kubwa kwa hili tukio la Mbwana Samatta, kwanza tulitakiwa tuwe proud sana, tena especially watu wa field yake.
Kabisa. Yaani nakwambia kama taifa sana.
Unaona, wote waamini wachezaji wenzie ambao huku Taifa Stars, hata timu nyingine, sio lazima tu wale
Na special ukiangalia ndo captain wa timu ya taifa. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wamechaguliwa
imagine sasa
Yaani si wachezaji wenyewe, wani wachezaji wote wa timu ya taifa
kama karibia wote
wote, yani wao
ndio Sky alivyokuwa ameuliza. Walitakiwa kwa sababu kwanza maana wangekuwa mchezaji wa kawaida wangesema wamjui. Ndio kapteni wao inapocheza timu ya taifa.
captain wao, umeona
timu ya taifa.
Alafu wamemfungia vioo wakati kesho kutwa watakuja kukutana kwenye game ya taifa, watamuona hivyo wanamwangaliaje usoni. Na Samatta ana notice, anajua kabisa wewe ukunipongeza, ukunipongeza, ukunipongeza.
Samatta
Na mimi ndio kapteni wenu.
aibu. Lakini
Si aibu hii? Bora hata ujipendekeze useme hata ya uzushi.
ya uzushi, hata kama wanasemaga hivyo, wanasema kwamba ni bora tu kanani, hata kama hujamaanisha, lakini fanya hivyo watu wajue, kwa sababu yeah, of course atarudi, na utamwambia nini, utamwangaliaje usoni?
Wabongo. Hujamaanisha, yes. Sababu si atarudi nyumbani. Unamwangaliaje? Utamwambia nini? Kwamba bro nilikuwa busy.
Unaona, though so ni kila mtu na maamuzi yake, hatukatai
Tukio lile la Samatta ulikuwa busy nchi.
ya
kwamba ni kila mtu na maamuzi yake.
Yeah, of course.
Uamue kunipongeza, kunipost kwa sababu ni peji yako, kama ni Instagram, ni peji za social media ni zako hizo, sio za kwangu wala za nani. Kwa hiyo kuniposti, kunipongeza ama labda kufurahia mafanikio yangu mimi ni uamuzi wako. Lakini swala linakuja na swala na swali linakuja kwamba kwa nini watu wa field yake hawaja ile, unajua ile yale mapokeo ya usajili wa Mbwana Samatta Aston, kwa nini hawajaufurahia? Na watu wengi walokuwa wako proud ni wanamuziki na watu wengine baki.
Sike.
Kwa nini hawa watu ambao wako kwenye field moja hawajafurahia?
Mwingine anaweza akasema, oh, unajua wana namba zake za simu, walimtumia message.
Na mimi nitaka
Hamna raha hiyo,
Lazima atasema
nikwambie hivyo hivyo.
haina maana
au
Haina
hiyo.
umemwandikia au wengine
maana wewe kwani usishie page yako shilingi ngapi kwani kumposti Samatta?
yani umesikia wakati ameipost ile farewell ya Genk, unaona chini wachezaji ambao wamecheza Genk.
Ya Genk.
Mimi most wachezaji wa Genk nimewafollow
Walivyokuwa wana nani?
walivyokuwa wanashuka, umeelewa kwamba kuwa proud jamaa kuondoa nani kwenda timu nyingine.
Kuondoka pale nyingine.
Kwa hiyo na wanakwambia hivi, we are very proud kwa teammate wetu, tumecheza vizuri.
Hao wa Genk hao. Hao Genk.
Umeona?
Wa Taifa Stars hata mmoja alicomment.
Hakuna. Sasa jiulize Genk wenyewe ambao wamejuana naye juu kwa juu, itakuwa huyu nani captain wao wanashindwa kumpongeza wakati Genk wanampongeza.
Kwani mpaka tunafika kwenye kikao hiki inamaanisha watu tayari tusha, yani mpaka tunafika kwenye kikao hiki cha RoundUp, kijiwe hiki,
Ndio ujue sasa hapo ndo utakapo Hapo ndo utakapoijua ngozi nyeupe na nyeusi tofauti yake.
Ujue. Yaani ndio ujue kabisa kwamba Watanzania
Genki na Samatta wamefahamiana naye baadaye kwenda Genki. Sasa wewe ambaye kapteni wako wa timu ya taifa unashindwa kumpongeza.
umeona? Na ndio maana nakwambia hivi, hata alivyoshinda tunzo za mchezaji bora wa Afrika kwa ndani, wachezaji wa ndani, mimi nakwambia ukienda kuangalia wachezaji wangapi ndo wachezaji wangapi jamaa.
Ila ndo dua la kuku. Wampongeze wasimpongeze,
Yeah,
Mwenzako shatoboa.
mshahara kwa wiki analamba na anatusua na ndo ameshaenda hivyo hata usipompongeza.
Mwenzao wiki anachukua 150. Sasa wewe unachukua bei gani?
Wewe usimpongeza.
Hata ukihate yani ndo nani?
Kwanza huko anakaa mishahara yenyewe hata kulipwa inakuwa issue.
Yaani mtu wenzako
viswaswadu.
Vizwaswadu.
yaani mwenzake siku mwenzake anachukua milioni 20, wewe una ngapi?
Unaona ngapi? Kwa hiyo hata ukinuna isaidii. Ndio maana mimi naambiaga usichukie wewe bwana, hamasika tu kwa bwana, mwana amesogea na wewe pambana na hali yako.
Ukinuna isaidii, yani unabidi uwe inspired.
Mimi bwana kiukweli kwangu mimi sikushangaa kwa sababu najua ngozi ya kibongo.
Ngozi, yeah.
Ngozi ya kibongo bwana mimi naijua.
Yeah.
Na sio nani, sio Samatta tu. Wako wengi tu wanaofanya vizuri. Kuna msanii mwenzio anakuta amesaini deal ya kufa mtu kumpongeza tu issue.
Shida.
Hapa wenyewe wasanii wenyewe kwa wenyewe tu hapa katoa ngoma kali tu kumsupport issue, huyu
Ampongeze. Ampongeze atafaidika nini?
Shida.
Akimpongeza atafaidika nini?
akifanya hivi issue. Kwa hiyo kutokumpongeza ila tu ndo uzuri, ndio maana Mwenyezi Mungu bwana hakuhitaji msaada kwenye kutoa riziki.
Yeah, kabisa kabisa.
Hakuhitaji mtu kumsaidia kwa sababu alijua binadamu nikiomba msaada kunisaidia kutoa riziki, Samatta kuna watu wangemnyima riziki.
Yeah. Yeah.
Kabisa. Na wengine
Umeona? Samatta angenyimwa riziki, lakini kwa sababu anayetoa ni mmoja, uposti, usiposti, umpongeze, ubadilishi.
Usiposti utajua mwenyewe.
Baba yake mwenyewe anakwambia wakati anakuwa anasubiria ile official release ya kwamba Samatta amekwenda Aston Villa, baba yake mwenyewe yuko nyumbani alikuwa anapagawa.
Aston Villa.
Naye alikuwa anasubiria kwa hamu aone baba yake mzazi aliyemzaa. Wewe huko mmefahamiana uwanja wa mpira tu usimpongeze. Madam baba yake mwenyewe kampongeza inatosha, ndio mwanae aliyemzaa. Si wengine tumemsupport baba yake.
Yeah.
Kwa hiyo unune usinune, hii ngozi haina shukrani.
Mm.
Na ndio maana nimetolea mfano Genki wenyewe ambao wao si wa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Wametoka wamemkaribisha Samatta, wamempongeza na wameshukuru kwa kuwa wamempongeza na wamemshukuru kwa kucheza naye mpira.
Umeona? Na alivyoondoka wakampongeza.
Yeah.
Wewe kapteni wako Mtanzania mwenzio, nchi toka amepata uhuru, yule ndo amekuwa wa kwanza kule, unashindwaje kumpongeza?
Tanzania.
Hapo ndo utakapojua ngozi nyeusi na nyeupe ilivyokuwa tofauti. Yaani mtu anaona kama akimpongeza anamuongezea mshahara. Umpongeze usimpongeze kakuzidi mara dufu. Mara sasa hivi kwenye industry ya entertainment, ya mziki, ya mpira, ndo bilionea sasa ndo anatangaza, ndo
Yeah.
Kabisa, kabisa.
anaingia. Kwa hiyo unune usinune, yani bajeti yako wewe kwa wiki ni milioni 20.
Kabisa. Kwa sababu kwa wiki anaingiza mkwanja mrefu huo.
Wewe milioni 20 utaitengeneza walini kwenye timu za kibongo?
Kwa 20 hiyo kwa siku jamani mjue.
Kwa siku
Kwa siku, kwa
Kwa
moja, siku moja.
siku, kwa siku.
siku moja hiyo.
Wiki anachukua
Hiyo siku
Imagine.
150.
wiki 150.
Wiki,
Sasa wewe huyo mtu unataka
Mwezi 600.
mwaka.
mwaka bilioni 8. Sasa wewe unamnuniaje?
Bilioni 8
Mimi ndo maana kila siku napendaga naandikaga hapa, don't hate, just be inspired. Kwa sababu ukichukia utatengeneza vidonda vya tumbo bure, utapata vidonda vya tumbo.
Kabisa.
Yaani Samatta amefanikiwa, ameendelea kutoboa. Wewe unapata vidonda vya tumbo vya nini? Tulia, kila kitu kuna nafasi.
Na wengine bala.
Nimeona nani Msuva akata nampongeza. Nani akaenda akakomment pale Samatta akamwambia da bado wewe tu mwanangu.
Ya. Ya,
Umeona watu, yani mtu amefungua nafsi. Samatta akamwambia Msuva alienda kumpongeza kwenye posti yake kwamba bwana hongera mwanangu, akamwambia bado wewe tu mwanangu nakusubiria. Watu wenye roho zao safi, yani
Wow, safi.
safi.
Unaona?
zimefunguka.
Unaona?
Roho nyeupe. Na ndio maana anafanikiwa.
Imagine.
Sasa wewe huku unakunjia nini? Sasa ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu kwa sababu asaidii kwenye riziki, uposti,
Na
Ndo mi hapa nafikiri nasemaje, ndo haya ambao umepata zali hapa huku na kule, umepata zali, umepata nani kwenda kuhudhuria labda mechi fulani huko, unakutana na wachezaji wakubwa huko, alafu Mbwana Samatta Mtanzania mwenzako, alafu ulimkunjia hivi hivi, hata ataweza hata kukuintroduce nani, hata wasaini tu hata
usiposti.
hawezi hata kukua.
kwenye mkono wako eti umeona hata yani una
Anaanzaje kufanya hivyo? Kumbuka naye binadamu ana moyo, ana notice, yani anajua kabisa mwana. Na afu uzuri sasa wa Samatta. Samatta si team captain wa timu taifa. Kwa hiyo anawajua wenzake wote. Kwa hiyo anajua nani amenipongeza, nani hajanipongeza.
so unaona sasa,
Wewe useme tu nilikupigia simu, nilikutumia, ulikuwa upatikani.
unaona ulikuwa
Samatta wote, Samatta sasa hivi kwa namba yake aliyokuwa nayo hatuwezi kumpata. Labda umtafute WhatsApp.
Unampataje sasa hivi?
Yeye alitakuwa kila kabisa uonyeshe Tanzania kwenye peji yako. Kwani shilingi ngapi?
wala hata sio nani
We
Lakini kwa sababu yeye haibadilishi, haipindui meza, Samatta ndo kaondoka hivi.
unajua
Umpongeze, usimpongeze, lakini kiufupi kwa hao wasiompongeza maana yake wameumia.
wameumia.
Roho za hivi za kibongo. Na ndo wataendelea kucheza ligi hizi za kwetu za kibongo na watakwenda maka nchi hii mpaka ajepatikana mwingine. Yaani hapa labda atatokea hapa Msuva. Lakini waliobakia roho hizi utoki, unajua yani
Msuva. Yeah, hakuna.
wapo.
kile unachonuia nafsi yako wewe na Mwenyezi
Yeah.
Yaani kiukweli
Mungu ndio hicho hicho anachifanya.
Anakuona. Huwezi barikiwa.
kwamba mimi naweza nikazungumza kwamba kiukweli Uwepo wa Samatta kwenye ligi ya Uingereza ambayo ni ligi pendwa kwa sisi wote ambao ndio sisi ambao ni
Ndio kaenda kufungua milango ya wengine.
Kafungua milango ya wengine.
kufungua milango kwa taifa zima.
Taifa zima. Sasa
Umeona?
Kwa sababu
unamkunjia.
Umeona?
imagine anachezea Aston Villa sasa hivi. Watu wengi watakuwa na huyu ametoka wapi?
Umeona? Yeah.
Tanzania.
Na kia kitia goli.
Watakuwa wanaangalia, watakuwa wanaangalia.
Na nakwambiaje?
Je, Tanzania kumbe
Anatia goli. Kila mechi anatia goli.
Samatta ndo alikuwa mgumu kupata kule kwa sababu hakuna Mtanzania alikuwa anatuwakilisha hivi.
umeona? Unaona?
Kuwe.
Lakini sasa hivi England wakisema Tanzania, Tanzania. Yeye akitaja Tanzania anajua Samatta.
Unaona?
Kwa hiyo nao ndo milango anafunguka.
Samatta, unaona? Watakuwa wanaangalia hivi Tanzania kuna mchezaji gani mwingine mzuri ambaye anaweza akakompete na Samatta?
Sasa hivi yule mtoto sasa hivi Kevin John Mbappe ndo anaenda kushika, anaondoka naye yule. Anaenda kushika nafasi kule. Na ukimwangalia ni mchezaji mmoja mzuri sana. Yule mtoto wa Serengeti Boys ametoka timu ya vijana. Yule. Sasa yule ndo anaenda kule. Anaenda Genk kule. Lakini Genk umemwona kwa wapi sasa?
Yeah, Samatta huyo
Samatta
Samatta,
alimwintroduce. Yeah.
huyo wanaomkunjia.
umeona?
Yeah.
Huyo kwamba na kaenda kuka kwa Samatta na
Kamwonyesha njia zote.
Njia zote.
kwenye training wanaenda watu unaona kabisa wanapanda milimani wanafanya training hiyo dogo kwa Genk wanamwambia haya wewe utakuja hapa. Sasa haya nani kwa ajili Samatta kamrecommend kwamba hiki huyu mtoto mzuri na seka mzuri.
Samatta. CV ya Samatta. Kwa hiyo wanategemea kuona miujiza ya ajabu ya Samatta aliyoifanyia Genk ndio na yule atakuwepo.
Na umeona na pia tu hata kuona miujiza aliyoifanya Samatta huku, lakini pia itawafungulia yani itawafungulia jicho, macho yao yatakuwa mapana zaidi. Kuna Samatta ametoka wapi? Tanzania. Okay, Tanzania kuna timu gani hizi na hizi? Wanaanza kufuatilia. Yani hiyo ni unaona, wanaanza kufuatilia
Sasa roho ya kibongo bwana.
Yani hiyo mascout unajua hamna nchi ambayo inaongoza kwa mascout wengi kama Uingereza. Uingereza ina mascout wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi ndo muda mwafaka wale mascout wanaliangalia kwa jicho upana Tanzania.
Tanzania.
Umeona? Kwa ajili ya Samatta.
kabisa.
Yaani wana imani kwamba kuna vipaji vingi tu kama vya
Umeona?
Vingine
Kuna vipaji vingine ambavyo sasa tena hatataka tena vipitie tena wavione Genk, wavione wapi.
Samatta. Sio waje wachukue direct kutoka huku.
Wanavichukua direct wanapeleka kwenye akademi zao, vinakuwa vinalishwa watu. Kuna kijana yuko yule Shaban Dede yuko Chelsea, sema ndio sidhani yani hakuweza kufika mbali kwenye
Nditi.
Ndidi au Nditi.
Nditi.
Ameoa tu sasa hivi, ameamua kuwa na maisha.
Umeona?
Basi.
Lakini vipaji vipo. Tuliona nani Southampton walikuja hapa kuweka nani kambi hapa kutaka kutafuta vipaji.
Kambi. Kutafuta vipaji.
Kwa hiyo sasa hivi wanarudisha tena ile jicho wapi? Tanzania. Na mimi nakwambia nakutana Jumanne anakutana na mshikaji wake Shabani Ndidi ambao wamecheza wote Genk, yeye anacheza Leicester City. Anatia goli hizi mbili Samatta kama kawaida. Bwana nipo hapa nakwambia. Anatia goli mbili kama kawaida. Tanzania tunafurahi.
Yani
Watu wamehama
Tunafurahi sana. Mfano mzuri ni kwamba unajua alichokifikia Samatta ni wachezaji wenzie ndio walikuwa wa kwanza kumpongeza kwa sababu ni industry yao na wanapata moyo zaidi, ambayo imekuwa ni tofauti.
kabla sisi wengine kabisa. Na ndio kaenda kuwafungulia channel. Yes.
Nitoe mfano wa Nigeria. Grammy Awards zinafanyika, sio?
Yeah. Yeah.
Then wamempongeza sana
Bwana
Bana boy.
Burna Boy, kina Davido, Wizkid, wote wamempongeza
Wizkid, umeona?
Hao wote ndo wamba yani wa
kwa roho
Na
muziki huu.
moja.
unaona ukubwa hao watu wawili.
Roho moja.
Kwanza Davido na Wizkid, ukubwa wao ni zaidi ya yani huyu Burna Boy hawafikii.
Tumsupport yule. Hata kidogo.
Yes.
Kwa sababu hao nao wamefungua yani kama unavyomuona Two Face, unavyomuona Mr nani anaitwa yule wimba Oliver Twist, nani
Wow, yeah. Walianza wao. D'banj.
Dibanji.
D'banj, umeona?
Yeah.
Lakini wote unaona kwamba wa Nigeria na wenzetu
Yaani wa Nigeria wao nchi kwanza.
nchi kwanza.
Yeah.
Sisi ubinafsi.
Sisi kwenye hii la Samatta katika soka nimeshangaa ni kwa sijui.
Tunaitana kwa kwasu tu.
Kwenye muziki tunafahamu
Yes,
Tunafahamu kwa kwasi
kwamba
tushazoea.
ishazoea.
kutokana na hizi timu hizi labda Rayvanny, si Harmonize, Diamond kashinda, tunafahamu kwamba kuna wasanii ambao hawawezi sema kwa sababu akisema itamcost, mashabiki
Yes. Si yuko huku, yes. Yeah. Sasa la huku imekula kwao itamkosti.
Ya.
watamtukana.
Sasa mchezaji wa mpira kinamkosti nini?
Mchezaji wa mpira nimeshangaa.
Kumsifia kapteni wako, team captain wako.
Jamani.
Ama na kwenye kuna utimu kwenye mpira.
Huko utimu hamna huko kwa kwasi tu, roho mbaya.
utimu gani? Hakuna utimu. Ni ukwakwasi tu,
Roho mbaya tu.
Roho mbaya.
kiswaswadu.
Unajua riziki, ndio maana wanakuambia kama alivyosema God, riziki Mwenyezi Mungu anaitwa yeye. Riziki mantashari yeye ambaye anaitwa Mwenyezi Mungu yeye. So wewe binadamu uizuie usifanye
Mantashari. Mantashari.
Unune ufanyeje?
riziki mantashari, kwamba riziki ambayo anaitwa Mwenyezi Mungu siitoi mimi binadamu. Kwamba ile ni haki yangu, kwa Mwenyezi Mungu ndiye ananipa mimi kwamba hii ni riziki yangu.
Sasa wewe binadamu hata ufanye vipi, unajua kuna watu wengine labda wameshinda usiku na mchana wanaloga.
Alafu unaweza kukuta wakati ule wakati watu wabongo wanakesha
Wanapiga kwamba Samatta asisainiwe tu.
Kabisa.
kwenye peji ya Aston Villa vile, kuna watu walikuwa na binya kende huku kwamba yani wasimuone akitokea kabisa. Yani asifanikiwe. Sasa wengine wamekuwa shocked kuona hii unajua story kwa wanasikia kuna wengine kuna mtu alikuwa anasema apate wapi kucheza ligi ya England ni mchezo mpira bongo. Yaani kuna watu wamepata pressure baada ya kuona Samatta.
Umeona?
Yaani kuna wengine mpaka muda huo hawaamini, wanataka mpaka wamuone
Samatta.
Hawaamini kabisa.
siku ya Jumanne anacheza ndio ikichuma kwamba pale wanaona kama anauza sura vile.
Hivi kumbe kweli?
Kuna watu walikuwa wanabana hivi, mimi nakwambia
Yeah.
Na mpaka sasa hivi wanaamini kabisa hii miba yao wanaweza wakaipiga miba ikavuka bahari.
kwa wabongo ndio wafahamu. Ikavuka bahari, miba ivuki bahari.
Baba na Aston Villa wanavyonikosha. Kila posti yao Samatta lazima posti mbili tatu Samatta.
Yaani wakiweka peji tatu, peji ku scroll, picha Samatta ipo.
Yani umeona?
Posti mbili tatu Samatta. Posti mbili tatu Samatta.
Samatta. Samatta.
Jamani, sasa hivi
Sasa Muengland mwenyewe kakubali, we nani?
We nani?
wewe na utoke kwenu
We nani?
We nani tunakuwa
Nyangwegwe huko uje
Nyangweka.
wewe?
huku kwetu kuna kufa.
Utuchoshe mzungu mwenyewe tena kaandika pale ile anaandika nini?
Ututie si vidonda vya
Ile hashtag ile karibu Samatta, ile hashtag ya Kiswahili.
Karibu Samatta.
karibu Samatta.
Wenyewe wamekubali. Wewe uko utatoka nani? Mzungu ambaye mwenyewe the billionaire, the big boss wenyewe mwenye timu kakubali.
Mwenye timu.
Wewe huko ndo ile anasema umetoka na Ngwegwe huko ndo unataka kumkasirikia Samatta.
Wetu. Tumkasike
Mbwana Samatta ndani ya Villa Park.
ndani ya Villa Park.
Villa Park.
Villa Park.
Mama. West City hiyo jamani, jamani Jumanne.
Mungu fundi sana. Mungu bwana akiamua kukupa.
Yaani hata Watanzania wote, yani mimi kama kawaida naenda kununua jezi ya Samatta namba 20 lakini naandika untouchable nyuma, sio Samatta.
Mtoto ana miaka 27 tu. Unaandika untouchable. Mungu sema fundi sana. Mimi nilichoamini bwana Mwenyezi Mungu kweli wakati wako tu.
Nyuma naandika untouchable.
Samatta alipotoka hapa kwenda TP Mazembe, kwenda Genki, mpaka kuanzia alianzia wapi Union?
Alianza kwanza timu yetu ya nyumbani ya Republic 255 champion Mbwana Samatta, timu yetu ya nyumbani Mbagala Market Republican hapo ndo katokea Republic, ndo akaenda Simba, kwenda Simba.
Ndo akatokea huko. Akatoka hapo
Yani kwa hiyo mimi kama mtu wa Republic yani najisikia faraja, niko proud kwanza kwa sababu
Uko proud kweli kweli.
all the way kutoka Mbagala mpaka England.
mpaka England of
Ila Mungu bwana akiamua kukupa
Namuona mpaka untouchable yuko
Birmingham City niko
yani
emotional, eh?
too emotional.
unajua bwana Mungu akiamua kukupa, unajua kuna vitu vingine
Ndio maana nashangaa wewe unatoka Nyangwegwe wewe nani
Ona mechi utaliangalia wapi?
nasema niangalie Republican.
I mean home ama utaenda?
Yeye ni
bana la kuumiza ili uongee na watu ukaangalie nyumbani peke yako.
unaenda cha kuumiza. Ongea nyumbani unaongea na nani?
Huyu jamaa wanaangalia mechi banda lile wazima wanajua kama heli yupo sasa. Alafu mshughuli hiyo. Shughuli hiyo lazima akae kwenye banda akaangalie nyumbani, ataongea na nani sasa?
Yaani wewe uongee nyumbani unafanya nini? Unaongea na nani? Na ukuta au na TV?
Unaongea na nani? Ala. Hiyo ngoma kwenye banda umiza.
Hiyo nipe nikupe hiyo.
Hiyo nipe nikupe.
Kibanda umiza.
Ila bwana mimi ninachosema bwana Mwenyezi Mungu bwana fundi sana. Akiamua kukupa. Yaani Samatta every time anaondoka anasogea, hatimaye kafika pale.
Anakupa. Yeah, kabisa, kabisa.
Yeye ndio ilikuwa ndoto yake.
Imemchukua miaka 5 mpaka anafika kwenye ndoto yake.
Hiyo ni kwa sababu ya hiyo ni kwa
Ndoto yake.
Na jamaa anajituma sana.
sababu ya kujituma. Yaani sana
Anajituma.
Na tunampa misimu miwili tunamsajili sisi Man United.
sana. Yeah.
Ndio anakuwa striker wetu. Hatuwezi kukaa na striker Lingard afunge goli hata mwaka mmoja.
Wewe. Wewe.
Historia yake sana na Samatta tu.
Mtasubiri.
Yaani Samatta amefika England hajafunga goli. Hajafunga goli kwa sababu ndo anaanza hajacheza. Kuna mtu kacheza mechi kibao yuko Lingard pale.
Na hajigoli hata moja na kapewa opportunity zote.
Hajapiga hata goli Manchester. Yaani na sijui goli kapata lini. Yaani hajapata goli. Sasa Samatta akiingia.
Kuna jamaa, kuna shabiki mmoja alicomment kwenye page ya ile agents ambao walimsainisha, walisaidia hiyo connection, sports something.
Anapiga mbili. Samatta.
Aka comment akasema next time Samatta ana sign Manchester United msicheleweshe kutujulisha tafadhali.
Maki huku Genki huku nani huku kwenye Aston Villa mlichelewa.
Yaani aliwaonya yani. Yeah.
Watu wamelala kwenye page ile.
Yaani unajua
Mimi nakuja kuangalia post ya Doku Mwembe naangalia huku dakika mbili tu mtu tayari wa Tanzania.
alafu unajua agent wa Samatta ndo agent ambaye anamsimamia Mo Salah.
Yeah.
Yeah, ndo agent wa Samatta. Kwa hiyo yule jamani, yani ache, yani yule kama yani Man U pale Old Trafford lazima awepo. Mimi nawaambia ni msimu mmoja tu. Yani msimu anawatia goli za kutosha msimu.
Za kutosha afu huyo.
Ukisha msimu ujao unaanza Januari tunamchukua Manchester. Yeah.
Sara na maombi mengi sana kwa Samatta shujaa wetu. Siku ya Jumanne anaingia uwanjani na tutafurahi sana kumuona akicheza.
Kabisa. Villa Park hapo.
Aenda kushikana anatoka kushikana shikana kuvutana vutana na wabongo maka kushikia jezi kakuchania mara anaenda kucheza mpira na wazungu. Hamna kuvutana vutana mmechania na huku mama mmechania na huku aenda kudili na watu ambao
Au
Yaani jezi kichano inaprintiwa hapo hapo inaletwa iko kabisa.
wamecheza mpira darasani. Inaitwa nyingine faster. Mtoto wa kizungu anaenda kudili na watu wa wazungu. Yaani huko alikuwa anacheza na wabongo kwenda kuzidi na afu bwana Samatta bwana Mungu fundi. Miaka yake 27 tu. Umeona? Kule watu wamesomea soka ndo anaenda kudili nao.
Kipaji ndio kimempeleka pale. Ndio maana hata waziri wa michezo anasema namshukuru mtu, kipaji chake ndio kimempeleka kule.
Kimempeleka pale.
Yeah.
Kipaji cha kwake. Sio kuna watu wamempusha bidii zake binafsi. Leo Samatta yuko England.
Yeah.
All the way kutoka Mbagala.
Wewe una mtazamo gani kuhusiana na Samatta na hiyo issue ambayo umeona wachezaji kutoonesha furaha sana kama ambavyo Watanzania wengi kwa ujumla wamefanya?
Msijisawisha mjui kutoka Mbagala.
Tupia comment yako. Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Lord Heri pamoja na Godfrey Rugambo atarejea kwa ajili ya session nyingine ya mwisho.
Rugambo.